Ikungi safi! Habarichi! Habarichi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, Ikungi leo mmefunika kweli, asanteni sana. Kwa kweli nimefurahi sana. Sasa kabla sijazungumza chochote, nimuombe mgombea ubunge wa hapa aje mbele awaombe kura, apige maneno mawili matatu, alafu baadaye nitawaita na wengine. Karibu sana. Ingia kwenye gari pale.
Jamani, kukisendwa vikurende vikurende vimuhanyi waja. Singida Mashariki oye! Tunyoshe mkono kwa kuwa tunampenda Magufuli, tunyoshe mikono. Magufuli oye! Magufuli kunto! Watakampa kura Magufuli, nyosha mikono, nyosha mikono. Kuko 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 kuko. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mgombea wetu wa urais, kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kwa niaba ya wana Singida Mashariki nikukaribishe sana hapa Ikungi. Nikukaribishe Singida Mashariki, na kwa hakika sisi tunakupenda sana. Lakini baada ya kuwa nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi kwa heshima na unyenyekevu kukushukuru sana wewe kwa kuwa umenipa heshima kwa niaba wanaikungi uliponiteua kuwa mkuu wa wilaya 2016. Nasema asante sana baba. Ulinipa heshima ukanileta nyumbani. Kwa muda wa miaka mitatu na kadhaa hivi niliweza kujua changamoto za wilaya na jimbo hili. Ilipotokea fursa ya ugombea ubunge, nilikuomba ruhusa na ukaniruhusu nikagombea ubunge, nikawa mbunge kwa miezi 9. Mheshimiwa Rais, kwa muda wa miezi 9 kuchanganya na ukuu wa wilaya, nimeona mambo makubwa uliyotufanyia. Mimi nikiwa mtendaji mkuu wa serikali kwenye wilaya hii, tumepata fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Tulikuwa na changamoto ya maji, umetupatia visima 15 vinachimbwa katika jimbo letu. Wakina mama hao walikuwa wanafuata maji mbali. Leo hii vijiji vingi ambavyo tumeviwekea maji, leo wakina mama hao wanapata ukombozi kupitia wewe. Lakini kama haitoshi, umetupa fedha. Nilipokuwa mbunge, nimeingia ubunge, niliomba bilioni 2, ulinipa zote bilioni 2, na sasa miundo mbinu inajengwa pale. Mheshimiwa Waziri. Jamani, wanaona maji waseme kweli si kweli huko? Kweli si kweli? Nadanganya, nasema ukweli. Piga makofi kweli kwa ajili ya maendeleo hayo. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umeweza kutusaidia sisi miradi ya umeme. Jimbo letu lilikuwa na asilimia ndogo ya upatikanaji wa umeme. Leo tunavyoongea mimi na wewe, tayari tuna vijiji vingi vinawekewa umeme, nguzo zimesambaa kila mahali, Mang'onyi, Sambaru, Mng'aru, Matare, Mahambe, hiyo huko unaita maeneo ya Choda, umeme unapatikana Mheshimiwa Rais. Hii yote ni kwa sababu umetoa maelekezo, na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri alikuja hapa, ametuahidi vijiji vyote vya kutoka kwenye tarafa ya Mungaa vyote vitapata umeme katika mwaka huu. Mheshimiwa Rais, nitaka niseme tu kwamba hayo ndio mambo ambayo umetufanyia sisi wana Singida Mashariki, tunakushukuru sana. Lakini kama haitoshi, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Unakumbuka kabisa tulikuandikia kukuomba tujengee kituo cha afya hapa Ikungi ili kiwe imara kwa ajili ya afya za mama zetu na vijana wetu. Mheshimiwa Rais, wewe ukasema kituo cha afya kidogo, umetupa hospitali ya wilaya imeanza kujengwa hapo tayari. Tayari iko kwenye lenta, majengo 8 yanajengwa kwa kasi kubwa. Hivi tunavyoongea mpaka mwezi wa kwanza huenda tukaanza hapa pa kuwa na hospitali ya wilaya. Jamani, nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Kwenye upande wa afya umeendelea kutuletea fedha za dawa, lakini bado unaimarisha vituo vya afya. Naomba nikuombe Mheshimiwa Rais, kwenye eneo hili la afya tuongezee vituo vya afya viwili.
Najua wewe ni baba mwenye huruma sana. Kuna mama zangu wanatembea kutoka pale Mang'onyi, kuna mama zangu wanatembea kutoka pale Ntuntu, lakini zaidi ya hapo kule Misuhaa bondeni kabisa kule karibu na Wasandawe wanapata shida ya afya kwenda mbali. Niombe vituo viwili vya kipaumbele, kituo cha Ntuntu pamoja na Misuhaa. Ukituwekea hapo baba, hatuna mashaka na wewe. Tupige makofi mengi kwa sherehe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Baba, pamoja na hayo upande wa afya nielekee kwenye miundombinu. Tumefanya kazi kubwa, lakini kwa zaidi ya hapo ni kushukuru katika barabara ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na Wanasingida Mashariki ni barabara ya njia panda kwa Mtoro kwenda mpaka kule Handeni. Nikiwa mjumbe wa kamati ya miundombinu juzi, tulipigana mle ndani tukafanikiwa, tumeingiza ile mpango na wewe umekubali ile kilomita 462 zote zijengwe ili Wanasingida Mashariki waweze kutembea vizuri kabisa. CCM oye! Magufuli oye! Tumpigie makofi kwa sababu mheshimiwa ameitika, amekubali. Lakini kama haitoshi, kuna barabara za ndani, ninaomba TARURA waongezee fedha ili wajenge madaraja maeneo ya Kikio, maeneo ya haya ya Mang'onyi na maeneo mengine ambayo yana machangamoto, ili waweze kwenda kupeleka bidhaa zao maeneo mbalimbali. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, niombe tena kitu kidogo kabisa. Mheshimiwa Rais, sisi wana Singida Mashariki najua unaendelea kutusaidia, lakini niombe sana eneo la maji na afya uendelee kutuangalia kwa jicho la upendo. Lakini naomba nikwambie, kura zote za Singida Mashariki wewe ndio mgombea pekee utapata kura nyingi kabisa. Nenda kifua mbele uhakikishe kwamba sisi tutaweza kukuletea kura za kutosha ili miaka mitano mingine tuone maajabu ambayo umeyafanya katika miaka mitano. Baada ya maneno haya, najua una safari ya kuendelea, naomba nikuhakikishie Singida Mashariki tuko imara, tuko na wewe, tuko na Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi tunakushukuru kwa kutujengea chuo cha VETA. Chuo cha VETA kwa ajili ya vijana wetu kimeanza kujengwa, umetupa bilioni 2. Tunaomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Baada ya maneno haya baba, asante sana na kutakia afya njema, kila la heri. Mungu akubariki.
Haya, asante sana.